Hivi unaijua hekima ya dhoruba? Charles Kettering aliwahi kusema, "No one would have crossed the ocean if he could have gotten off the ship in the storm." Kwa maana kwamba hakuna mtu ambaye angefanikiwa kuvuka bahari kama angeshuka kutoka kwenye meli mara baada ya kuona dhoruba. Kuna wakati kwenye maisha utakutana na dhoruba za aina mbalimbali. Zipo ambazo utakuwa umesababisha wewe mwenyewe, lakini ziko dhoruba nyingi ambazo zitakuwa zimesababishwa na watu wengine kwa hila ama wivu wao. Mara nyingi katikati ya dhoruba unaweza kujikuta unaishiwa nguvu ya kupiga hatua mbele zaidi. Kuna ukweli wa aina mbili hautakii kuusahau unapopitia dhoruba. Mosi ni kuwa dhoruba ni ishara kuwa uko kwenye kina kirefu cha kitu unachokifanya. Hakuna dhoruba inayotokea ufukweni. Kwa hiyo kama ni kuhusu kazi, mahusiano, biashara au maono yako, ukiona dhoruba ujue ni ishara kuwa uko katika hatua muhimu na unakaribia kuvuka mstari wa kubadilisha viwango vyako. Badala ya kukata tamaa, jivike ujasiri ili uvuke salama na kwa ushindi. Pili ni kuelewa kuwa kila dhoruba inakupa uzoefu muhimu katika hatua inayofuata. Dhoruba inakusaidia kuchuja watu sahihi na dhoruba inakusaidia kuua hofu kwa kujengea ujasiri wa lazima. Kwa hiyo jambo la msingi hapa ni kwamba badala ya kuilaani ama kuikimbia dhoruba inayokukabili, amua na dhamiria kuwa imara na uvuke salama. Kumbuka dhoruba haijaja kukuumiza au kukuangamiza, bali kukuimarisha na kukuhamisha viwango. Usishuke njiani, kamilisha safari.